Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya elimu nchini. Kwa mwaka wa tatu sasa, kamati imekuwa ikiongelea kwa kina kuhusu hali ya elimu nchini. Lengo kuu la kufanya hivi ni kutaka sisi wote kama Watanzania tuone mwelekeo wa elimu yetu ili kuweza kuishauri ipasavyo. Sehemu hii imekuwa ikieleza kwa kina kuhusu tafiti mbalimbali zinazofanywa na wadau wa maendeleo katika masuala ya elimu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yetu pamoja bado inakumbana na changamoto nyingi. Tafiti zinaonyesha kuwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya elimu nchini na kuweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, hususan lengo namba 4 linalohusu elimu bora, quality education. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa matokeo ya programu ya viashiria vya utoaji huduma, Service Delivery Indication, iliyo chini ya Benki ya Kimataifa ya Ujenzi wa Maendeleo, Benki ya Dunia, Tanzania imeongeza uwekezaji wake katika sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Nchi ilipata mafanikio katika uwekezaji huu kwani kiwango cha kumaliza shule ya msingi kiliongezeka kutoka asilimia 55 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 80 mwaka 2012. Kamati inapongeza jitihada hizi. Pamoja na matokeo haya, matokeo ya mwaka 2014 ya Benki ya Dunia yanaonyesha kuwa asilimia 23 ya walimu, asilimia 20 vijijini na asilimia 36 mijini hawakuwepo shuleni. Aidha, hii tafiti inaonyesha pia kuwa asilimia 53 ya walimu walikuwa hawaingii madarasani pamoja na kuwepo katika maeneo yao ya kazi. Maana yake ni kwamba wanafunzi walikuwa wanafundishwa kwa wastani wa masaa 2 na dakika 4 ikilinganishwa na masaa 5 na dakika 12 yanayotakiwa kwa siku. Kwa ujumla ni kuwa wanafunzi wanafundishwa kwa asilimia 40 tu na hivyo kuacha asilimia 60 ya mitaala ikiwa haijaguswa. Mheshimiwa Spika, tafiti inaendelea mbele zaidi na kuonyesha kuwa kwenye shule zenye uwiano mkubwa wa walimu kwa wanafunzi, wanafunzi walikuwa na madarasa machache, na hii inaonekana zaidi kwenye shule za sekondari ambayo sio rahisi kwa mwalimu kufundisha masomo nje ya masomo aliyosomea. Kwa wastani wanafunzi walifundishwa vipindi 2.5 tu siku ambayo utafiti ulikuwa unafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti zinaonyesha pia kuwa wakati mwalimu mmoja tu kati ya watano ndiye anayemudu mtaala wa kufundisha, uwezo wa walimu wa kufundisha somo ni jambo muhimu na linahitaji kushughulikiwa. Mwanazuoni Thomas Jefferson aliwahi kusema, "If children are untaught, their ignorance and vices will in future life cost us much in their consequence than it will have done in their connection by a good education." Ukosefu wa ustadi za kufundishia ni swala linaloathiri sekta ya elimu, kwani ni mwalimu mmoja tu kati ya 1000 anayepata zaidi ya asilimia 80 zinazohitajika. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba maarifa ya walimu na uwezo wao wa kuhamisha kwenda kwa wanafunzi, kwa maana stadi za ufundishaji, ni kichocheo cha matokeo ya kujifunza kwa wanafunzi. Kamati inaona ni muda muafaka wa kuwekeza katika ubora wa elimu na si bora elimu kwa kuwepo na walimu bora, mitaala bora na mazingira bora ya kufundishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti zinaenda mbali zaidi na kuonyesha kuwa kuna upungufu mkubwa katika upatikanaji wa vifaa katika ngazi ya shule, kwani asilimia 41 tu ya shule ndizo zilizo na miundombinu inayokidhi kiwango cha chini cha mahitaji. Ni asilimia 47 tu ya shule ambazo zina vyoo vinavyokidhi viwango. Ni asilimia 61 pekee zina vifaa vya kufundishia vinavyokidhi kiwango cha chini cha mahitaji. Ndani ya darasa ni mwanafunzi mmoja kati ya wanne ana kitabu cha kiada na cha hesabu au Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na tafiti hiyo, kamati pia imechambua tafiti iliyofanywa na Taasisi ya Haki Elimu ambayo inaonyesha kuwa bado kuna changamoto zinazoathiri ubora wa elimu nchini. Changamoto hizo ni pamoja: walimu wengi hawana taaluma muhimu na stadi za ujuzi wa kufundishia, kwani ni asilimia 15 tu ndio wanaielewa na kuiweza mitaala wanayofundisha. Asilimia 37.8 tu ya walimu ndio wana hamasa ya kufundisha shule za serikali. Kamati inaona hii inachangiwa na changamoto walizonazo walimu kama kutolipwa stahiki zao, mafao na madeni yao kwa wakati. Ufanisi wa wanafunzi katika mitihani ya mwisho ni mbaya. Kwa mfano, katika matokeo ya mwaka 2017 wastani wa asilimia 60 ya wanafunzi wamepata madaraja ya mwisho kwa maana ya Division 4 na Division 0. Kamati inatambua kuwa Wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani yao ya sekondari wanaenda kusoma udaktari na uhandisi, ili hali wale wanaopata daraja la 4 ndio wanaoenda kusoma ualimu. Wakati huo wanachuo wanaofanya vizuri kwa maana ya daraja la kwanza first class ndio wanabaki chuo kikuu kufundisha. Tafsiri yake ni kuwa tunajenga nyumba nzuri kwenye msingi mibovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imepitia hali ya ufaulu wa kidato cha 4 kwa kipindi cha miaka 6 na kuona kuwa daraja la 4 na la mwisho ndio linachukua asilimia kubwa ambayo kama ilivyosemwa na tafiti za Haki Elimu. Mwaka 2011 wanafunzi waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu ni asilimia 10 ya wanafunzi wote waliotahiniwa kidato cha 4. 2012 ni asilimia 9.5, 2013 ni asilimia 21, 2014 ni asilimia 30.8, 2015 ni asilimia 25 na 2016 ni asilimia 27. Idadi ya walimu katika shule za msingi imepungua kutoka walimu 191,000 mwaka 2016 hadi walimu 179,000 mwaka 2017. Upungufu huu wa walimu umesababisha uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi kuwa ni 1 kwa 159 mwaka 2017 kutoka uwiano wa 1 by 135 mwaka 2016, na wakati kiuhalisia uwiano unaopaswa kuwa ni 1 kwa 25, kwa maana kwamba mwalimu anafundisha madarasa 5.25 kwa wakati. Mwaka 2016 katika shule za sekondari kulikuwa na uhaba mkubwa wa walimu wa hesabu 7291, biolojia 5181, kemia 5373 na fizikia upungufu wa walimu 6873 kwa mujibu wa ripoti za BEST za mwaka 2016. Mwenyekiti, takriban walimu 30,000 wapo juu ya umri wa miaka 51 na inakadiriwa kati ya mwaka 2018 na 19 walimu wa shule za msingi wapatao 7743 wanatarajiwa kustaafu kutokana na taarifa za BEST. Tafsiri ni kuwa upungufu wa walimu katika shule za msingi utaongezeka na hivyo uwiano wa walimu kwa wanafunzi utaathirika. Asilimia 93 ya bajeti ya elimu inayoenda katika serikali za mitaa inatumika katika matumizi ya kawaida, posho na mishahara, na ni asilimia 7 tu ndio inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Kamati inasikitika sana katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na serikali kuendelea kuwekeza katika elimu ikiwemo kutoa elimu bure, hata hivyo kamati imebaini ufaulu wa shule za serikali unaendelea kushuka. Kamati imepitia taarifa za ufaulu baina ya shule za serikali na shule binafsi kwa mwaka 2016 na 17. Hali inaonyesha kuwa ufaulu kwa shule za serikali unazidi kushuka kwa mwaka hadi mwaka kama inavyoonyesha katika kielelezo namba 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imepitia ripoti ya tafiti iliyofanywa na taasisi ya Twaweza kupitia programu ya Uwezo. Tafiti hiyo ambayo inatolewa mwaka 2017 ilihusisha jumla ya watoto 197,000 kutoka shule za msingi 4750. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi 10 wa darasa la tatu ndio aliyeweza kusoma stori ya Kiingereza, wakati mwanafunzi wa darasa la saba ni wanafunzi watano tu kati ya 10 ndio walioweza kusoma stori hiyo ya Kiingereza. Wanafunzi 6 kati ya 10 wa darasa la tatu ndio walioweza kusoma vizuri stori ya Kiswahili. Aidha, kwa watoto wa darasa la saba ni wanafunzi 9 kati ya 10 ndio walioweza kusoma vizuri stori ya aina hiyo. Kwa upande wa hesabu, wanafunzi 3 kati ya 10 wa darasa la tatu waliweza kufanya vizuri majaribio, na wale wa darasa la saba ni wanafunzi 9 kati ya 10 ndio waliweza kufanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti hii inaonyesha kuwa kuna maendeleo mazuri ya ufaulu wa somo la Kiswahili kwa watoto wa darasa la tatu, kwani ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 29 hadi kufika asilimia 59 kwa mwaka 2013 15. Kamati inapongeza jitihada hizi na inaamini kuwa jitihada hizi zitaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilihitimisha kupitia taarifa ya UNESCO Institute for Statistics Reducing Global Poverty Through Universal Primary and Secondary Education ya mwaka 2017 ambayo inaonyesha kuwa umaskini unachangia sana ukosefu wa elimu, kwani nchi zenye kipato cha chini ambazo zinajumuisha Afghanistan, Burkina Faso, Ethiopia, Mali, Msumbiji, Niger na Tanzania zinazochangia asilimia kubwa ya watoto ulimwenguni wenye umri wa kwenda shule lakini hawaendi. Kati ya asilimia 24 ya watoto wote duniani wenye umri wa kwenda shule na hawajaenda, asilimia 13 wanatoka katika nchi maskini, Tanzania ikiwemo.
Watoto wanaomaliza shule ni wachache ikilinganishwa na walioandikishwa. Watoto walioandikishwa mwaka 2013 ni asilimia 62, na kati ya hao asilimia 27 tu ndio waliweza kumaliza elimu ya msingi kati ya mwaka 2008 mpaka 2014. Aidha, wanafunzi hawa hata wakimaliza shule bado wanakuwa hawana ujuzi unaotakiwa kutokana na elimu wanayopata kwa kiwango cha chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumeona, sekta ya elimu inakumbana na changamoto nyingi sana na kuna haja kubwa ya kuangalia sekta ya elimu kwa jicho la pekee na kuchukua hatua ya haraka na makusudi ili kuweza kulinusuru taifa.